Kwa nini wanakataa kurekodi?
Yani studio sio studio, record label.
Ndio zilikuwa zinawakataeni nyinyi.
Eh, sio studio, yani kama studio.
Ambaye kwa au zilikuwa zina hofu ile ya kusema huyu anatoka kwa mwanamuziki mkubwa sana.
No, sio hofu, hawakuwa wanaelewa tunachokifanya.
Okay.
Kwa ukweli,
Aina ya muziki mlikuwa mnaufanya kwa kipindi hiki.
sasa tuko ndo sisi tu tunafanya, hakuna mtu mwingine anafanya.
Brother, karibu sana.
Yeah.
Na hii ni Bongo Project.
Yeah.
Mezani kwetu tunashukuru sana siku ya leo kwa kutuheshimisha. Ni muda mrefu kidogo hatujaonana, nadhani toka kwenye Bongo Flava Honors.
Yeah.
Yes, toka kipindi hicho hatujaonana tena, so karibu sana.
Shukran. Yeah.
Vipi familia wako poa?
Yeah.
Mzee anasemaje mzee?
Alhamdulillah. Yeah, he's getting old, lakini anaendelea kuzeeka na old swags, so tunamshukuru Mungu.
Naona una risi lakini bado hujafika kule kwa mzee.
Ile kufika ile age ni majaliwa.
Nitupio kama kawaida ile.
Ni majaliwa, ni majaliwa.
Poa sana ise.
Yeah.
Bibendi vipi?
At the B-Band we are all good, we are all good. Yeah, very busy schedule, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapofanya kazi yako na unapoendelea kuwa busy, maana yake unafanya kazi nyingi zaidi, ni hizo ni kudra zake Allah. Yeah.
Kimtoa Kitenge na Ismaili pamoja na Nuruel, kuna mtu mwingine pale ambaye kwenye safu ya uimbaji achana kupiga.
Yeah, Ashura Kitenge, Nurueli, I mean Ashura Kitenge, Ismail au full time wako B-Band.
Okay.
Lakini Nurueli tunafanya naye kazi back and forth.
Yeah.
Kwa sababu Nurueli pia ana kazi zake nyingine.
Sawa sawa.
Unajua si sababu ya B-Band kuweza kuendelea pia kuwepo kwa muda mrefu ni sisi tumetengeneza mazingira fulani rafiki. Kuna wanamuziki ambao tuko nao full time.
Sawa sawa.
Kuna wanamuziki ambao kutokana na wao wenyewe na ratiba zao imetokea imekuwa hivyo, kwa maana kwamba hatuna beef. Unaweza ukawa uko B-Band ukaamua kuacha, tutakutana, we'll drink, we'll eat, tutakualika kwenye birthday za watoto wetu, tutaendelea tu kwa familia.
Sawa sawa. Endelea kupale kama kawa.
Hatutofanya tu kazi pamoja. Sasa hiyo inatutengenezea mazingira kwamba pia inapotokea, kwa sababu kuna simu nyingine tukienda sisi tunapigiwa simu kwa maana kwamba ya booking kwamba lazima labda Mzee Zorro awepo au lazima Nurueli awepo au lazima Maneno Vuruge awepo au lazima mtu yote ambaye aliwahi kuwepo, bwana huyu ni mtu wangu, lazima awepo katika event.
Awepo.
So we always call them and wanafika pale.
Mambo yanaenda fresh. Kama atakuwa na ratiba zake zinamruhusu, rafiki.
Basi itakuwa tumeshindwa, kashindwa yeye.
Hivi mzee pia bado yuko Biben?
Yeah, kwa sababu sasa hivi kutokana na umri na tokea pia baada ya msiba wa marehemu sister hajaweza ku recover to the fullest, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu is recuperating.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Naendelea poa.
Yeah.
Kwanza poleni sana kwa msiba wa sister na Mungu amlaze pema huko alipo.
Yeah.
Endelee kumlaza pema.
Kazi ya Mungu. Yeah.
Tuambie kwenye muziki ya muziki mle. Vitu vingi tunasikia bana.
Yeah.
Una shine tu town bro, alafu hatukusikii kutoa ngoma mpya. Yaani Banana tunamwona Rona na Mandinga Makasi.
Yeah.
Hii jamaa vipi? Bro, ulitunza sana huo mkwanja au vipi? Hey.
Hapana, unajua cha kwanza biashara ya muziki ni biashara pana.
No.
Yeah. Ni kama ungefananisha kwenda kwenye mgahawa na kukuta chakula, huu ni mgahawa umekaa unaitoa menu hapo kuna wali, maharage na nyama, alafu muziki itakuwa ni restaurant, unasema bwana hii ni buffet, kula kadi unachojisikia na kula kadi unavyoweza kwa uwezo wa tumbo lako. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba biashara ya muziki ni pana, kwa maana kwamba ni wewe ushajaliwa tayari umaarufu, ushakuwa mwanamuziki maarufu, ushajaliwa kipaji.
Sasa.
Unataka sasa iende katika njia gani? Okay? Unaweza ukawa recording artist, performing artist, or recording artist and performing artist, au unaweza ukawa wewe ni record producer au record CEO, una whatever, hivyo vitu kama hivyo.
Ndio. Sio.
Kwa hiyo inategemea na wewe unavyotaka. Kwa hiyo kwa mimi nilijifunza live kwa sababu niliona mbele yake. Sisi tumekuwa na matatizo na haya masuala ya mauzo ya muziki. Sio kwamba sasa hivi watu wana matatizo ya mauzo ya muziki na digital platforms.
Okay. Platforms.
Umeelewa? Sisi tumekuwa na matatizo ya kuuza muziki na hizi kuuza units za CDs, tapes.
Like tape, CDs.
Yaani kwanza kwa sababu tuanza kutoa album tokea tapes kabla hata ya CD, yani hazijaja Bongo sisi tutoa album za tapes.
Sawa.
Kwa hiyo tulipata matatizo ya kuuza tapes, tukapata matatizo ya kuuza CD.
CD,
Sasa akaanza kuingia matatizo tena ya kuuza katika digital platform.
digital platform.
Sasa hapo kikawaida sasa lazima hapo useme bwana, hii biashara inabidi nijifunze. Na wakati huo kukaa kusema kujifunza, ukumbuke pia kuna bills lazima utakuwa uendelee kuzilipa. Watoto watakuwa waende shule, vitu vingine vitakuwa viende, wewe mwenyewe utakuwa uendelee kuishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukasema hapa lazima tuendelee kubuni njia mbalimbali.
Then the idea of the B band hapo ikaja. Yeah.
Idea ikaja B-Band na B-Band mkarekodi ngoma ngapi?
Miziki ya miziki na mambo mengi.
Brother, ngoma ya kwanza kutoa ilikuwa ni ngoma gani vile? Ya kwanza kabisa.
Unajua mara ya kwanza sisi tumeanza kurecord. Tulianza, oh, hiyo si hii si kusema popote. Umeona bwana, unajua si mtu wa kwanza kuanza kutupeleka kwenye mambo ya studio ni my brother Albert Msando.
No.
Loy.
Right.
By then alikuwa anasoma pale nakumbuka chuo kikuu, we met. Alituona, so tulionana. Maana unajua kuonana ni mtu ulikuona kakuona, yeye alituona na Masiga, yeye akatutafuta, akatuintroduce kwa washikaji wengine, tukaanza kufanya recording zetu za awali kabisa, tukafanya ma recording, lakini mpaka tunafika wakati huo Mshua bado alikuwa hajaamini kasi tunaweza kufanya muziki tunataka kufanya huo.
Sasa. Okay. Na ilikuwa mwaka gani sasa?
Sasa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa niko form 1 kwa 98, 1998 nilikuwa niko form 1, na nilipokuwa niko form 1 pale, nilikuwa nafanya mambo ya hesabu, mimi sijawahi kuziweza, ingawa mangu amekuwa wabaya kwa mambo haya mahesabu, lakini mimi ilikuwa ngumu.
98. Okay.
Kwa hiyo Dingi aliniambia, bwana kutafutie mwalimu private aje kukufundisha.
Sasa. Homework kufundisha.
Kwa hiyo ndo hapo tukaja kukuta wakati mimi natafuta sasa, maana sio tulimtafuta, mimi natafuta bwana mwalimu wa hesabu, nikamwambia bwana kuna bingwa hapo wa mahesabu yuko kwa Azizi Ali.
Sasa.
Then nikakutana na my brother Masiga, tukabond.
Sisi gani?
Yeah. Masiga, yeah, hatari kabisa.
I say.
Dragonfly na so tukaanza kufanya ma recordings na mzee akatusikia, ndo akatupeleka kwa Enrico, tukaanza kurekoda na kudanganya.
Ndio.
Sasa na kudanganya tumerekodi hiyo 98. Na nakudanganya si kwa nyimbo yetu ya pili. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Big Boss.
Big Boss.
Yeah.
Ndo haikutamba ile.
Big Boss. Sio ya kutamba, Bongo ya Kiingereza alikuwa kidogo wako vizuri.
Umepita mna lugha ya watu.
Ah, wewe. Sasa nilikuwa fluent kabisa.
Unaikumbuka brother? Walau kidogo tu.
Not singing. Lakini alafu kumbuka wakati huo tunakutana na my brother Masiga, tunaanza kazi. Masiga alikuwa ndiye mwanafunzi namba 1 wa kimkoa Dar es Salaam. Kwa hiyo swala la Kiingereza na grammar alikuwa shida.
Dar es Salaam. Kwake haikuwa shida.
Hasa na sisi wengine okay, hatukuwa kuwa wa kwanza wala kumi bora ya kinchi wala Kiafrika kidunia, lakini tulikuwa Wanyamwezi tu.
Haikuwa kinyonge.
Yani ni Mnyamwezi tulokuwepo tu, yani unaondoka na mamovie na manini. Yeah, yani unakuwa katika lugha unakuwa huko vizuri.
Vizuri.
Sawa. Kwa hiyo tuli bond vizuri na inspiration kutoka kwa our brothers kama Focus Flavor, umeona bana, na wengineo katika Bongo Flava ambao walikuwa wameanza hapo nyuma yetu wa kuimba kina Ibon Mwalimu nani hao.
Ndio.
Hao watu wafanya maalbum fulani ambayo ya kizazi, Mawingu ya kina Bonny Love, yeah.
Sawa. Really.
So tulipata njia ilijichora automatic.
Kina Boni. Amekudanganya ndo ikawa ngoma ya pili.
Yeah. Lakini kwetu sisi tuna count kama nyimbo ya kwanza kwa sababu that's the moment ambayo sisi mapambano mengine ya kupambania kufika tunapotakiwa kufika kwenye muziki yaliishia hapo.
Kafa. Kwanza ndo imekutambulisheni.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hustling yetu kiukweli ilikuwa miezi 6 ya game yetu nzima ya maisha.
Okay.
Ilikuwa ni miezi. Au mbele tena of course changamoto unakutana nazo kwa sababu uzitaka mwenyewe, sehemu fulani ulizembea, lakini zile shida ndogo ndogo tulizimaliza.
Nilikuwa
Tulizimaliza mpaka 98. Tulimalizana nazo.
napiga story na Jeko siku moja, ananiambia bana, tatizo la Banana yeye ndo anatafuta matatizo.
Yeah.
Yaani hilo ndo tatizo lako.
Sio unatafuta matatizo.
Kwa kuna saa wakati unakuwa kabisa huko kwenye relaxation zone, lakini wewe mwenyewe unaamua kuitoka ile, una face vitu vingine ambavyo unajua kabisa hapa kuna matatizo.
Tunasema sio na matatizo. Tunasema kwamba katika maisha kila siku jitahidi kutafuta changamoto mpya. Okay, sasa utakiwa ume relax. Kwa mfano, okay sawa.
Yes.
Unafanya kazi unayoifanya, unalipwa vizuri kwa wakati huo, lakini kuna vitu unaviona haviko sawa. Umeona, yani mfumo wenyewe kwamba like okay sawa, unanilipa kiasi kadhaa, nalipwa kiasi kadhaa na lakini sasa basi sawa, hiki kiasi kadhaa badala kama kiongezeke, na katika kuongezeka kwake lazima pia tena tuboreshe sasa mfumo mzima wa hii jambo tunalolifanya.
Sasa
Sasa hapo kibongobongo kwa watu wengi duniani wana ikifika ile swala la kuboresha mfumo, watu wengi wanakuwa wamerelax.
ndo shida inapokuja.
Inaanza kama sasa wewe unataka nini tena bana?
Sasa mbona hapa tunapata?
Hela si unapata. Sasa wewe unafikiri hela unapata, unafikiri mimi kwa miaka yote kwa ni game nimekutana na watu wangapi ambao walikuwa na hela afu wakawa hawana.
Kabisa ni wengi. Kwa hiyo like tunaweza kuyaona matatizo kabla hayajatokea, na sehemu nyingi nimekuwa niko sawa, kwa sababu unaona hili ni tatizo mwisho wake.
Sawa.
Kwa hiyo tunaamini kwenye kutafuta changamoto mpya, kwa sababu tungeendelea kufanya tuliokuwa tunayafanya kama tulivyokuwa tunayafanya, tusingekuwepo hapa leo.
Sawa sawa.
Ungekuwa unakuja unanioji nikiwa na malalamiko mengi sana sana.
Kamba, unajua alinidhulumu ile ilikuwa sisi tunabaniwa sana.
Yeah. You see that? Yeah.
Banana anakudanganya, unaweza kutukumbusha kidogo bro?
Ah, no, kuimba leo I'm not singing. Stop.
Eh? Kuimba?
Ah, ningekuja na my guitar ungeniambia I'm not singing.
Ah, brother. Ah, wewe ni mwanamuziki.
Yeah, so let's talk.
Bana, leo watazamaji wangu bana, brother anasema yeye leo kuimba tumsamehe kidogo. Kwa hiyo tutakosa vitu vingi.
Yeah, man, just talk now. Yeah, don't worry.
Miziki ya miziki la hatutaweza kuisikiliza.
Yeah.
Ndio tatizo kubwa ambalo lipo. Lakini usisahau kwamba unaangalia Bongo Project kupitia channel yetu ya YouTube. Nenda pia katufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la bongo_project, alafu cheki, comment, like, utuambie kila ambacho uko nacho. Mimi pia unaweza kunifuata kupitia bavuga_jr, alafu ukaniambia chochote kila ambacho uko nacho juu ya kipindi hiki, lakini pia unaweza ukatuambia unataka nani aje baada ya Banana kuwa ametoka kwenye meza hii ya Bongo Project. Kumbuka unaweza kuingia kwenye website yetu ambayo ni www.bongoproject.org, halafu ukaona vitu vingi ambavyo tunavifanya na wewe pia ukaweza kutushauri na kutuambia nini tuboreshe ama maoni yoyote ambayo uko nayo juu ya kipindi hiki hapa cha Bongo Project. Brother, kutokea hapo kwenye Amekudanganya ikawa imefungua milango ya mafanikio kimuziki.
Yeah, my man. Yeah.
Ilikuwa ni single, sio?
Yeah.
Mlifanya single?
Ilikuwa ni single na ikawa ni album.
Yes. Okay.
Baada ya hapo tukatoa album, yes, na album yetu tuliitoa wakati ule Mamu Store. Umenisoma. Sisi ni yes, sikia siku nyingi ni mshikaji wangu si siku nyingi.
Bado yuko pale Muhindi.
Kwa sisi ilitoka baada ya kutoka ile album, na album yetu sisi ilitoka ikiwa haipo katika lebo yoyote.
Okay.
Kwa sababu pia record label nyingi zilituchomolea kwa sababu zao binafsi, hatuwezi kuongelea, lakini zilituchomolea nyingi, kwamba kwa sababu no sijui, yani unapewa sababu ambayo sio sababu, lakini kwa sababu umejaliwa ushakuwa sababu, sababu ambayo sio sababu, afu inakuwa ishakuwa sababu.
Sawa sawa. Ndio zishakuwa sababu.
Yani kwa sababu tumejaliwa utashi na sisi tulikuwa pia tuna elimu fulani, tukasema la bwana, hii haina noma.
Ilikuwa inaitwaje album?
Kwa sababu album yetu ya kwanza inaitwa Bill of M, Sayari ya Mapendo. Yeah, ambayo ilikuwa inakudanganya, Big Boss, Penzi Moto Moto na nyinginezo kadha wa kadha.
Okay. Nyinginezo. Na maana kwamba mnapiga album ngoma 10, 12 huko ya album.
Yeah, was not, yeah, yes, of course.
Kwanza watu walikuwa wanatunga muda gani hawa?
Ilikuwa ni zaidi.
Wana record nini?
Ah, no, na sisi ujue tukiwa tunaanza katika early stages tulijaliwa kujali kuhusu quality. Umenisoma bwana? Kwa sababu album ilikuwa produced na Enrico, Soundcrafters, Brother Bizman.
Yes.
Umenisoma bwana, tuliwashirikisha some very cool artists kama like Zaran, the Rapper.
Sasa na Sarani kongwe yule.
Yeah, man. Yeah, bingwa kabisa wa muda wote na
Baba mdogo yuko wapi?
harakati za maisha, baadaye watu wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tulijitahidi sana kuzingatia tunachokiamini, kwa sababu by then sisi ndo tulikuwa kizazi cha mwisho cha muziki wa kuimba, kwa sababu tuliimba nyimbo ya Kiingereza ambayo ya lugha ya Kiingereza ambayo ni hiyo nini Big Boss, na tukafanya transformation na kuja kuimba nyimbo ya R&B ya Kiswahili ambayo ni Anakudanganya.
Sasa. Yes. Big Boss. Swahili.
Kwa hiyo ukiachia hivyo vizazi vya nyuma yetu ambao walikuwa wametutangulia kama like Focus Flavor, The Unique Sisters, umeona kwa watu hao wa kuimba.
Yes.
Sisi tulikuja hapo mbele ndo tukaanza kuja kukikazia sasa kuimba kwa lugha ya nyumbani, nyimbo
But R&B na vitu vingi.
za R&B za kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sisi tunajivunia hilo kwamba tuko pale.
Sawa sawa. Anakudanganya.
You got a voice, man.
Naweza nikaja beat. Some business.
Yeah.
Kutokea hapo ilikuwa 98.
Yeah.
Hiyo ikaenda na album mkaachia. Album mliachia 98 hiyo hiyo.
Yeah, 98, 98.
Mwishoni. So mwishoni mkaachia.
98 mwishoni, mwishoni, yeah, 98, 99 hapo katikati.
Mkaachia album na ikaendelea.
Yeah.
Baada ya hapo nini kilifuata hapo?
Baada tumaliza hiyo project, yes, tulifanya show nyingi sana.
Yeah, okay.
Sana, sana, sana. Na is corporate tumeanza kuzifanya wakati huo.
Sawa sawa.
Hiyo tukashiriki ma album launch, tukawa nominated kwenye tuzo za kwanza kabisa za muziki za Tanzania.
Sasa. Okay.
Umeona bwana, wakati ule na marehemu Bamba Uswege tukafanya zile awards Mlimani pale, neno eti Mlimani sio Diamond Jubilee.
Jubilee.
Nakumbuka mwimbaji bora wa kiume alikuwa Mzee Zoro, mwimbaji bora wa kike alikuwa Khadija Kopa, and yes, tukafanya na katika category yetu akashinda Unique Sisters, Best R&B Group. Of long time unajua ilikuwa ile siku ya tuzo ile, sio umekaa kwenye meza, mnaitwa mbele kama wanafunzi wote, mnapanda juu ya stage, yani unasema mshindi nani na nani, yani ile nominees wote, nominees mnakaa pale ile category yenu, bwana huyu fulani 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 ndo hao nominees, na mshindi ni anatangazwa, hey, unabaki.
Unarudi. Unarudi nyuma. Eh. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni experience, na tulivyoshinda huwezi kuamini, tulivyoshuka pale tukasema, yani ndo kituzo chetu cha kwanza kushiriki, lakini tulimind tukasema kwa sasa tushiriki tena, lakini tukaja tukashiriki tuzo zote tena mbele kivyetu vyetu, kila mtu kivyake.
Eh. Mm.
So ilikuwa ni experience nzuri.
Mm.
Na baada ya hapo sasa ikabidi yeye mwenzangu Masiga alibidi aendelee na shule, so like kuendelea na mambo yake mengine ya elimu, then mimi nikaendelea na muziki.
Mm. Sawa sawa. Mm.
So no, sikupiga chini, nilimalizana nayo shule kwa sababu unajua okay, mimi wanangu nasomesha sana, nisoma nasomesha sana, na elimu sasa hivi ni expensive sana.
Ukapiga chini ile shule. Lakini
Wakati huo elimu haikuwa expensive kama hivi, lakini ilikuwa expensive kwa wazee wetu kwa namna ya vipato vyao, na Mungu aliwajalia wakapambana.
sasa.
Lakini sasa hivi sasa imekuwa elimu pia imekuwa ni biashara nyingine, kwa maana kwamba hata kitu cha bei yoyote unaweza kuzuia bei yoyote ukaambiwa ni bei yoyote, kwa sababu sasa na wewe lazima ukitafute tu, kwa sababu ni watu wamebrand hiyo biashara yao.
Sasa. Yes. Inabidi ukikubali kwa sababu unakihitaji. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi niliona tu like okay, I think labda njia yangu ni hii zaidi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo then nikaanza kufocus zaidi na muziki nikiwa maarufu kabisa, umeona.
Mm. Sawa sawa.
Nikasema mimi naenda kujiunga na Africa Band.
Mm.
Ilileta shida sana hiyo.
Ileta shida kwa familia na wewe, mzee na wewe au kule kwenye bendi?
Sio kwa familia, no, no, no familia, no familia.
Mm.
Mimi, my family ni music.
Mm.
Musical. Tuna muziki mwingi. Yaani kuhusu maamuzi na hiyo kitu nimejifunza hata kwa watu. How I raise my kid, my own kids. Yaani tunawaambia akifanya jambo baya hilo sasa tuta intervene, tutalijadili kwamba hili.
The passion mumwache. Tutadiscuss tofauti. Yes.
Lakini haya mambo ya kawaida ya bwana dad nataka kuwa mwana mahesabu, tutasupport, tutanunua vitabu vyote vya hesabu anavyohitaji.
Sawa. Mm.
Dad nataka kuwa footballer, tutaagiza viatu vyote duniani anavyovichagua mpaka awe navyo. Dad nataka kupiga sijui piano, tutafanya kila namna hata hiyo vitu vitafika.
Sasa jambo jema.
Lakini hatuingilii hiyo swala, nimejifunza kwa wazazi wangu.
Maamuzi. Kuna mwelekeza nini nitakiko, alafu namwachia maamuzi.
Utaratibu. Kwa hiyo sasa sikuwa na intention za kusema kwamba like nilimaliza kwa elimu yangu hiyo St.
Mm.
Matthew form 4 pale, nimeisha pale, nikasema sasa let me do St.
Ulikuwa shule gani kipindi hicho?
Matthews.
Okay.
Yeah, St. Matthew. Ah, Ushuani.
Sasa alikuwa anajipiga.
Ah, St.
Yani.
Matthew Ushuani baba. St. Matthews Ushuani kabisa. Kwa tukamaliza pale. Then nikaenda kujoin in Africa Band. Lakini kumbuka mimi nimeenda kujoin in Africa Band nikiwa mwanamuziki maarufu sana.
Mm. Mm.
Na ilikuwa ni changa.
Umeenda ukiwa mwanamuziki maarufu tayari.
Lakini sasa mwanamuziki maarufu ambaye pia hujui chochote. Na inakuwa ni changamoto nyingine.
Mm. Kwenda kwenye bendi.
Yeah, ambao hujui chochote. Lakini wale ni host vizuri pale kina Bob Rudala, no, yes, Enrico, Roy Figueredo.
Mm.
Yeah, wale ni host vizuri sana na nafikiri pale ndio nilipojishape kuwa hivi nilivyo sasa.
Okay. Sawa sawa.
Yaani mifumo, misingi, discipline ya kazi.
Mm.
Kwa sababu kufika pale ilikuwa kuchelewa kwangu ilikuwa ni jambo la kawaida.
Sawa sawa.
Swala kuchelewa, it's okay man.
Mm.
I'm a star. Sasa wale nikamwambia wewe acha upumbavu wewe. Sisi ndo kazi yako.
Mm.
Ndo nikaanza kuelewa, ilichukua muda lakini yes.
Okay. Ukaelewa lakini nini unatakiwa kupita.
Nikaelewa mifumo na mimi nimeendelea tena hicho nilichofundishwa kukipass kwa vizazi vingine vingi, na wao wameendelea kukivitambaza kwa vizazi na kuviishi.
Mm. Kwa wengine. Tukiishi kile Mm.
So ni sehemu hatua za mafunzo. Then kwa sababu wakati niko in Africa
Mm.
ndio nikashiriki Pop Idols.
Okay.
Idols ile ya MultiChoice ile na DSTV.
Mm.
Tukafanya ile, then nikashinda Bongo na maisha yakaanza tena upya tena ya French.
Mengine ba.
Ya mengine tena tukaanza tena sasa. Ndio zikaanza kutoka sasa vitu vinginevyo tena, mawasiwasi, mama yangu, smooth vibes, Umenisoma bwana, matua bongo na nje ya bongo, kwanza kupanda na mwewe kabisa sasa kwamba unatoka tena nje ya mipaka.
Mm. Mm. Kuamini vile.
So kuamini, kikweli nilikuwa naamini sababu nafikiri ilizaliwa ilikuwa ipo ndani yangu kidogo kwamba ilikuwa inawezekana.
Sema ndio hii hichi.
Lakini kwamba nilikuwa nafurahi kwamba oh, kumbe hii inawezekana. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, katika historia ndipo sehemu ambazo unaweza kujifunza vitu vingi.
Sawa sawa.
Ndio maana wasomi wanakuambia jitahidi kusoma. Kwa sasa hivi teknolojia imekuwa sio tu lazima usome, basi hata fuatilia historia za vitu mbalimbali au hadithi za vitu mbalimbali, miji mbalimbali, kuna kitu utakipata.
Ndio.
Kwa hiyo like, kwa sababu mzee ni msomi mkubwa, sisi hawa vitabu man, yani kuna vitabu mimi mwenyewe katika vitabu vilivyokuwepo labda nimevisoma vinaweza kufika 10, lakini mingi ni msomi wa kusoma.
Kawaida sana kwa mzee.
Kwa ukimuuliza historia utakaa, ukimuuliza habari za kivita utashangaa, ukiuliza mambo yalotokea wakati wa Ancient Rome utashangaa, zama za medieval, yani kila kitu tu utapata.
Kule ndo kwake. Sawa sawa.
So nafikiri hivyo pia ni vitu ambavyo najivunia kutoka kwa Bizman.
Okay. Jambo jema sana brother. Kwenda in Africa Band.
Yeah.
Nadhani ushawishi wa Bizman pia ulikuwepo mle ndani.
Ni mkubwa kwa sababu Bizman ni kati ya vijana ambao pia wamelelewa na Mzee Zorro somehow katika kimuziki na walikuwa wakifanya kazi pamoja. Na ngoja nikwambie kitu alichoniambia sasa Bizman. Yaani ni funny part. Yaani aliniambia tu bwana, unajua wewe unaimba fresh lakini unatakiwa ujifunze. Jifunze utaweza. Halafu pia katika pembeni ya kujifunza pale kuna hela fulani hivi ambayo tu ya msingi tu. Yaani mambo ya kula kula kuku ya kila siku, kama wewe unajua mdogo unywi pombe lakini bia nini, yani hiyo hela ipo yani. Si unaona mimi hapo busy ana mpira huko nje. Yaani wakati unajua mpira kumuona mtu anandinga ilikuwa sio kitu cha kawaida. Anakwambia kazi yangu hii, ingawa yeye tayari alishakuwa producer, alishaingia kwenye movie production. So like, oh, kweli nikawa nagoma. Nagoma.
Kwa kama kujifunza.
Na sio kujifunza. Unajua ilikuwa idea ilikuwa kwamba mambo ya bendi tena, anaingia kwenye mambo ya bendi bendi. Ananiambia basi tunapiga kama disco. Naambia disco? Wewe unajua disco? Sisi tunaenda madisco daily. Kama disco kama madisco tunaenda mabilikanas wapi? Ndo hayo unapiga hivyo. Wewe unawezaje? Kweli bwana. So the moment nilipokutana nao wale mabwana. Alafu siku ile niliitwa tu bwana, bwana njoo hapa Las Vegas Casino, leo njoo. Mimi nikasema naenda kuangalia Alafu kumbuka mimi ni mwanamuziki najulikana. Kwa hiyo nilipofika pale kumbe ndo nimeingia bendi, sina hilo wala lile. Bana nimepigwa ngoma, ikaitwa tu ngoma fulani ya Mtoni. Bahati nzuri ile ngoma mimi naijua kidogo.
Ipo.
Hakutokea sasa unajua tena superstar hata ukiimba vibaya shangwe tu wewe star. Kwa niliimba imba 4-4 lakini pale watu walikubali sana, walikubali kwelikweli, walifurahi.
Walikubali.
Kwa hiyo na wao wenyewe kama bendi nafikiri pale ile moment waliona kwamba I think huyu kijana anaweza akaja kuleta kitu kingine kipya.
Sawa sawa.
Basi kaanza tena recruit hizo sasa hizo official kabisa. Mimi nimemback sana, nimeback uzinduzi wa album ya Stara Thomas, nimeback uzinduzi wa album ya Mr Paul nikiwa ni mwanamuziki back vocal, nimeback album ya katikati one of the album the JD ambayo ilipiga nyomi moja kubwa sana pale Golden Tulip.
Sawa sawa.
Umenisoma bana?
Wow.
Kwa hiyo nimepata pia experience ya kuwa kama back vocal kufanya kazi na one of the best katika Bongo Flava. Kwa hiyo I'm so grateful for that opportunity.
Sawa. Safi sana. Na lakini pia kuna story ambazo zinasema kwamba Mzee Zahir alikuwa anahitaji sana usome, yani alikuwa anaamini sana kwenye kusoma kuliko hata kwenye mziki wako.
No,
Lakini ilifikia stage akasema hebu ngoja nikuache achague.
hiyo ni watu, hiyo ni story ambayo mara nyingi watu wanaiendeleza ambayo wanatamani wao kwa watoto wao. Sasa unajua Bongo kuna mtindo wa kuvishana maneno na kuvishana hisia, lakini dingi of course kila mzazi anatamani mwanaye asome, na ugomvi mkubwa wa mzazi na mtoto unakuja kwenye kipindi ukisema kwamba okay, nina kipaji lakini sitaki kusoma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hiyo inaanza kuwa shida. Umenisoma?
Sawa sawa.
Lakini sasa kumbuka kwamba mimi nimeanza kuzalisha kipato cha kutosha nikiwa form 2. Umeelewa? Form, not form 2, man, that was form 1. Form 1, umenisoma?
Ndio.
Form 1 nimeanza tayari kuwa kwa by then kuwa tayari nishaanza kuwa Na uwezo wa kufanya mambo yote ya msingi, yani ni form 1, form 2.
Fanya hivyo vitu. Mm.
Kwa hiyo sasa mshua hapo, hata kama ukiwa mshua ni wewe pia, kuna namna una lazima gadi itashuka, kwa sababu kwa wao ilikuwa lazima. Hata marehemu bi mkubwa wangu, marehemu bi mkubwa ndio alikuwa anataka sana nipige buku zaidi, kwa sababu ukiangalia by then muziki na watu waliochagua muziki hata sasa hivi, you have to be very careful kumuishi mwanao awe mwanamuziki au awe msanii au afanye mambo yote kuwa maarufu, kwa sababu unaangalia maisha ya mtu maarufu, maisha yake aliyoishi mpaka mwisho wake, ndio unasema kweli, mbona kama kuna kitu hakiko sawa.
Mm. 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 Ndio. Na hivi.
Umenisoma bwana, you see that?
Kweli.
Mbona kuna kitu kwa sababu. Kwa hiyo mwanao akitaka kuingia katika hiyo fani, wewe mwenyewe ukiwa na akili zako timamu, mfumo wa maisha, the lifestyle, no.
Mm.
Can't.
Sasa.
Huwezi. Hata mimi mwenyewe mwanangu tutakuwa na beef kubwa sana na wanangu akitaka kuanza kuacha mambo ya kusoma. Ni ngumu.
I say, na sababu za kutoswa kwenye studio tofauti tofauti wakati mnaanza.
Yeah. Sikuwa na experience ya kutoswa studio tofauti tofauti.
Ambazo walikuwa wanakataa kuwarekodia.
Sababu sisi tulilipa.
Mm.
Sure alilipa.
Kwa nini walikuwa wanakataa kurekodi wale jamaa?
Eh?
Kwa nini walikuwa wanakataa kurekodi?
Yani studio sio studio, record label.
Ndio zilikuwa zinawakataeni nyinyi.
Eh.
Ambaye kwa au zilikuwa zina hofu ile ya kusema huyu anatoka kwa mwanamuziki mkubwa sana.
Sio studio, yani kama studio. No, sio hofu, hawakuwa wanaelewa tunachokifanya.
Okay.
Kwa ukweli
Aina ya muziki mlikuwa mnaufanya kwa kipindi hicho.
sasa tuko ndo sisi tu tunafanya, hakuna mtu mwingine anafanya. Kwa hiyo kwa mfano
Mm.
ilikuwa ukifika hata mwenyewe unajua kwamba hapa leo tujaribu tu bahati yetu, lakini haiwezekani kwa sababu ukifika pale muziki wenye nguvu zaidi ulikuwa ni hip hop kwa sisi Bongo Flava.
Mm. Yes. Mm.
Yeah. Ni sio marapa hip, yani ile sio marapa is a person as an artist, no.
Marapa walikuwa wanathaminika sana. Ni
Yani ule muziki, nguvu ya muziki wa hip hop. Yani hata ukikutana studio na LWP,
ilikuwa kubwa. Majitu wanakuangalia kwanza.
yani ni sio na kuangalia, ni wewe mwenyewe unajua kwamba nimekutana kitu sio cha kawaida. Sawa? Yani kwamba like, producer mwenyewe akitoka kiwaona hivi, alafu ukitokea pale, bwana, subiri kwanza, bado kidogo. Sasa wewe unakuja kukutana, anatokea hapa, by then Mungu amlaze mahali pema mshikaji wangu Mark Malik Simba, Mark to be.
R.I.P. Not to be.
Mark to be akitoa punch hapa.
Wanasema hey.
Ni kwenye ngazi huko kote kila mtu anasikia anachokifanya. Kwa hiyo like, lakini tulielewa tukasema ni swala la muda na kibongobongo sometimes hiyo wakati huo tulikuwa hatupo exposed katika miziki mingi ya dunia zaidi ya watu wetu wakubwa zetu au mabrother ma DJ wakubwa, lakini hawa watu wengine hapa katikati walikuwa wanakariri.
Okay.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Banana tumemuona akifanya vizuri sana. Lakini hatujui Banana kazaliwa lini, katokea wapi, malezi yake kwa ujumla.
Malezi utavuka. Mimi I was born, bwana mwaka huu nasherehekea miaka 41 inshallah toka kuzaliwa kwangu.
Mm. Toka kuzaliwa kwako.
I was born 1983 Mafinga, Iringa, yes.
Mm. Safi.
Yeah, from a good humble family, daddy great singer, mwimbaji, mamangu mfanyakazi alikuwa, yes, Mungu amlaze mahali pema. So yeah, yes.
Na Mzee Zahiri pia alikuwa mfanyakazi.
Si mwanajeshi yule, yule mfanyakazi wa serikali.
Toka kule wanatumia kwenye muziki.
Yeah, no, ni mwanajeshi kabisa, hadi kapigana vita Idi Amin.
Yes. Kijana mzee.
Yeah, yule ni soja kabisa.
Mm.
Na nafikiri katika hilo swala la mshua kuwa mwanajeshi limenisaidia kunishape pia kwenye discipline sana, kwa sababu unajua mzazi anapokuwa mwanajeshi sometimes kuna vitu wanajeshi wanavyo kidogo ambavyo
Sawa sawa. Wanavi-apply hata kwenye familia sasa.
yani unaweza ukaambiwa tu toa kochi nje,
Na hakuna sababu ya msingi.
afu lirudishe ndani, afu libidue, vilipeleke viliweke kwenye ukuta. So ni vitu hivyo fatiki ambazo tunakuwa tunakutana nazo tu za kawaida. Umeelewa bwana?
Sasa.
Yani kunakuwa kuna muda kuna maroko yanapigwa tu bila sababu yote ya msingi. Kwamba sasa hivi saa 10 lazima watu wote muwepo bila sababu yote ya msingi. Alafu mkishakuwepo, mkiwepo tena mnatawanyika tena, lakini lazima uwepo.
Hana cha kukwambia, huna cha kufanya.
So ilitusaidia ya to set discipline. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni jambo zuri pia ambalo kama ulivyosema wewe mpaka leo pengine linakusaidia hata mwenyewe ku discipline, sio?
Alinanisaidia sana. Yeah, sana.
Biben ilitambulishwa rasmi na Nzera.
Yes.
Ngoma ilifanya vizuri sana.
Sana sana.
Kwanza Nilikuwa nataka kujua ile idea ilitoka wapi, kwa sababu baadhi ya maneno ni kwamba B-Band walikopi kutoka kwenye ngoma fulani ya nje, then wao wakaitengeneza wakaiweka kibongo na akaenda nayo.
Yeah, they say that.
So,
Unajua, let me tell you one thing. Maisha unayoishi wewe hapa leo, kuna mtu jirani yako naye anaishi maisha hayo.
Of course.
You see? Na katika sanaa ukisema "Everything I do, I do it for you", sio hiyo ni jina la wimbo, sio wa Bryan Adams. Sasa hiyo ni neno tu la mapenzi. Au ukisema nakupenda sana mpenzi wangu, siwezi kuishi bila wewe. Ukiimba hivyo usio wa kwanza utakuwa kuimba hivyo. Na hatuwezi kila siku kuimba vitu ambavyo hujawahi kuimba. Tutahadithia hadithi zetu kwa mitindo na mila na desturi zetu, sio bwana?
Sasa.
Kwa maana kwamba leo hii huwezi ukaanza kuimba Thriller mambo ya mazombi zombi, itabidi uimbe mambo ya waganga waganga na mambo ya mandondocha ndondocha fulani, ndio kidogo watu watakuona, ah, unaongelea vitu vyetu.
Vinavyoendana.
Umeona bwana, yani ndio sasa utakuwa hujaiba Thriller, lakini umehadisia tu story yako kutokana na mitindo yako.
Sasa.
Chaka nikakutana na mandondocha ndondocha. Like,
Yeah, ni kwa sababu tu album imekamilika, lakini hii pia ingeweza kuwa tuendelee na hilo jambo.
kitu kwa hiyo tunahadisia hadithi zetu kwa lugha na mila na desturi zetu.
Sasa.
Kwa hiyo like ilikuwa ni freestyle kama ni soma bwana, kwa sababu mimi pia inspiration zangu zimetoka kwa wanamuziki wengi, kuanzia wanamuziki wa rock and roll kuja kina Michael Jackson, kuna kuja kusikiliza watu wanaopiga ma blues kina B.B. King, unakuja kusikiliza tena kina Koffi Olomide, unakuja tena kusikiliza kina Oliver Mtukudzi. Kwa sababu nasikiza muziki variety mingi, kwa hiyo sometimes unapata idea mpaka kuja kina R.
Sasa.
Kelly huko, unapata idea kutokana na watu vitu unavyovisikiliza. So nyimbo kama ya Nzera kwa sababu hata ndio kitu ambacho tulijadili na mimi mwenyewe kama kiongozi wa band, niliwaambia kama nasikiza katika band, B-band, tutakuwa tuna deal nyimbo zetu za band muda wote. Sisi tutakuwa tuna deal na nyimbo ambazo zitakuwa zina elimu fulani kwa jamii.
Sasa.
Yani sisi itakuwa sio rahisi sana kutusikia tukiimba "Baby I Love You" tukiwa full band, labda itakuwa nyimbo yangu binafsi au nyimbo ya Ismaili binafsi na mimi kanishirikisha, au mimi na Noel tumefanya kitu kama hicho, lakini sio as a band like tuimbe hivyo, no.
Sasa. Sawa.
Sisi tumesema tuta deal tu na nyimbo za mtindo fulani.
Sasa.
Kwao ni inspiration, kwa sababu sisi we are proud African, ni wa Afrika tunajivunia kwa Afrika, wa Tanzania tunajivunia kwa Tanzania, tena Watanzania pia tunajivunia sana lugha yetu ya Kiswahili, hasa katika record zetu.
Sawa.
Ingawa si ni Wanyamwezi kabisa, tunaweza kufanya Unyamwezi wote afu ulionyooka, lakini tunasema no, yeah, yani tunasema tunaimba Kiswahili Kiswahili, lakini tukitaka kupiga yai, sisi ni yai, ni yai tu, ni hivyo.
The big boss. Sasa. Lakini hiyo tutakuta kwenye nyimbo za Banana peke yake.
Huko kwangu of course utakutana nao, sababu tushapiga hadi rock sisi, Shilami Shizai, lakini hizo ni katika project zetu.
Mama.
Lakini tukasema kwamba kwa sababu ule ni muunganiko ya band ni yangu, mimi ni kiongozi wa band, lakini wale ni wanamuziki ambao wana utashi na wanaofahamu na wameamua kufanya kazi na mimi, tumeamua kwa pamoja kufanya kazi pamoja, no string attached. Yeah.
Okay. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali la msingi kwamba mmekopi ama la.
Na jaya hatujaya na hatuna sababu, hatuna sababu hiyo.
Okay. Sawa.
Weka tuweke, toa hiyo hiyo walosema. Kwa hiyo like kufananisha ni mawazo yanaweza yakafanana, lakini kwa sababu pia kama hivyo unavyosema kwamba watu wengi wanafananisha fananisha vitu, lakini no.
Sawa sawa. It's not so. Na kila mtu alikuwa anaandika kipande chake au kuna mtu ambaye aliandika ngoma yote?
Mimi nilileta idea. Umeona, nilileta idea na wale characters. Umeelewa bwana?
Sawa.
Yeah, yani idea, characters, production, arrangement of the song, lakini baadaye tukawa nawaambia sasa kwamba like okay, nawaambia mzee hapo, wewe utasimama kama bingwa kabisa wa kumaliza. Mzee ndo alikuwa wa mwisho. Umeona? Unajua katika ile Nzera hata marehemu Sister Mau amebeki ndio ile chorus alombeki ni Mau. Kwa hiyo tukasema bwana, wewe utakuwa jirani, wewe utakuwa sijui mjomba, kaka, sijui utakuwa nani. Hiyo sasa mimi nilizipanga hizo, lakini kwa sababu wale ni multi talented people bwana. Unajua kufanya kazi kama na Ismail really ni mchezaji ambaye unaweza kumweka uwanjani akafanya vyovyote.
Popote pale.
Na mpaka ukiona mtu yuko B-band, like yani sio jambo rahisi. Tunakutanaga na hivi visanga visanga hivi hivi ambavyo tunajua Bwana huyu hapa hawezi kufiti, basi
Acha abaki kuwa mshikaji.
acha kuwa baki tu mshikaji. Sawa na susa wengine wao hata washikaji.
Inakuwa mzito ile, ndo taratibu wa kazi.
Mimi jamaa amenikataa, amenibania, lakini no, sasa tunaangalia kwa sababu tutajaribu, ujue kumvumilia mtu hata mwaka miaka miwili kuangalia kama anaweza akaji upgrade, hiyo ni muda mrefu. Sasa tunaonaga kwamba like
Acha tuende.
ndio maana pia ndio sababu sisi imetusaidia hata kuweza kuwa pamoja kwa muda mrefu mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwenye Nzela pale, lakini pia ile ni story kubwa sana ya Nzela.
Yeah.
Nikawa nafikiria upande wa pili wa biashara. Naamini kwamba unachokifanya ni biashara, lakini ni msaada pia kwa jamii.
Yeah.
Ile ni elimu. Nikafikiria kwa story ya Nzela, pengine labda unaweza ukafuata maproducer, waandishi wazuri wa script, kawapa ile ngoma wakaandika tamthilia au filamu pengine.
Yeah. Idea ilikuwa hivi. Kwana, okay, ngoja nirudi nyuma. Wakati nafanya project ya Zoba ni kipindi ambacho nilijifunza, nilipata bahati ya kufanya kazi na kati na best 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 producers wa level ya kidunia.
Right.
Project ilikuwa ni kubwa sana, na tulikuwa na seminar fupi fupi, workshops fupi fupi za production, sio kwamba tu kutoka nyumbani tu toke toke zako na wimbo. Na process ile ya mpaka nyimbo ya Zoba inakamilika, ingawa nyimbo ya Zoba ilitoka mbele ya Nzela, ila ndiyo idea ambayo nikasema da, kumbe Wanyamwezi ndo muziki wanafanya kwa mtindo huu. Ndio mimi sasa nikaenda nikajikusanya na wanangu, tukaenda kufunguka kwenye Nzela, tukaja kufunguka na Nzela kabla hata ile project ambayo ilionifundisha haijatoka. Kwa hiyo ndio maana ukuta Nzela ikaanza kutoka afu ikaja Zoba mbele yake, lakini mainly Nzela, I mean Zoba ndio ilini shape pia, ilinitengeneza hapo.
Sasa.
Unaweza kusema pia iliniharibu baadhi ya vitu, kwa sababu kila nikitaka kufanya project nyingine za mbeleni huko kuna investment fulani ambayo zamani tulikuwa tuifanyi kwenye audio. Umenisoma bwana, hata sasa hivi wachache sana wanafanya kwenye audio, hata focus tu na video, hata focus na concept na vitu kama hivyo. So yani ilinibadilisha mfumo wa kumbe inatakiwa ufanye moja mbili tatu, sio lazima ukienda studio rekodi nyimbo iishe bwana. Hata kama itahitajika uje tena uongeze hela, wewe ongeza tu, lakini fanya vitu kwa kadri muda unavyoruhusu. Kwa hiyo ilikuwa ni project kubwa zaidi ili ni inspire kuwa mkubwa zaidi. Na katika hizo project hizo mbili hizo zilileta mabadiliko ya maisha ya kimaisha makubwa sana.
Ndo nilikuwa naulizia upande wa pili kwamba pengine hufikirii ama
Yeah. In the near future hatutaki sasa hivi kudivert focus yetu katika muziki ambao bado ni biashara inayofanya vizuri kwetu.
Okay.
Unaelewa? Biashara inafanya vizuri sana kwangu mpaka sasa hivi. Nipo sehemu ambayo nilikuwa nastahili kuwepo na nilipopapigania kuwepo. Umeelewa? Yani, like, where I am is where I wanted to be. Sipo kwa sababu ya bahati mbaya. Yaani nastahili kuwepo hapa nilipokuwepo kwa sababu nimepambania kuwepo hapa, kwa sababu watu wengi hapa hawajafikia kabisa hata kwa level yoyote ile.
Unastahili.
Kwa hiyo sasa hivi tunasema tuna mawazo mengi, lakini hatuwezi ku divert tension kwenda kwenye vitu, kwa sababu bado tena hapa tulipokuwepo, kwa tulishafika hapa tulipo sasa.
Yes.
Kuna hapo palipobakia.
Sasa.
Umenisoma bana, kwa maana kwamba kuendeleza muziki, ku release more hit songs, umenisoma bana, kuzitangaza vizuri katika mifumo sahihi. Kwa hiyo hicho ndio kitu sasa hivi mimi nachofocus nacho, kwa maana kwamba records mpya zitoke, video katika level ya ushindani, umenisoma bana, audio kwenye level ya ushindani bila kutingisha soko langu, kwa maana kwamba tena sasa hivi nianze kutoa labda kina dada kwenye video wakiwa wanafanya mambo ambayo hayana maadili, au mimi mwenyewe nikiwa mambo ambayo yako nje ya maadili, kwa sababu okay, wanakuja ma producer na ma directors baadhi wakubwa wale wanakuja na focus hizo, sio kama anafanya bana bana hapa fanya hivi na hivi sasa hivi, he, unashangaa. Lakini so like we say like no, so kila mtu lazima awe kitu fulani. Kuna watu wengine katika soko la dunia wapo, wanakuwa kina Julio Iglesias, wanakuwa kina Lil Wayne. Sasa watu wote wa Lil Wayne wote, so tunataka kusimamia pale dignity, utu wetu, Sio kwamba mila na desturi sana, lakini at least basi ile brand jinsi ulivyoitengeneza.
Haiwezekani.
Umeona bwana, yule mdau wangu ambaye alinisikiliza wakati naanza, hata akiniona sasa hivi, oh wow, it's new stuff from Banana Zorro, lakini still classic.
Sawa sawa. Bado anashika sehemu.
Yeah.
Sawa sawa. Hongera sana kwa kusimamia misingi pia, sababu ni wachache ambao mmeweza kuishi nayo, lakini naamini wengi ambao wamesimamia misingi ndio hao ambao wapo mpaka sasa tunawaona.
Thanks man. Yeah. Ah, of course, of course, of course.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa ushakuwa mtu maarufu na hii biashara sasa hivi imekuwa ni kama vile kondoo alozungukwa na wale mbwa mwitu.
Wawetu.
Yani like, yeah, yani, wewe ni nyama. Yani wewe umetulia bwana, wewe ni nyama.
Wewe lazima uliwe.
Yani kwa hiyo so like, watakuja kwa kila rangi na wengine watavaa nguo za kondoo wenzio, lakini wao ni mbwa mwitu, wewe ni nyama. So ndio maana hata unaona kuna washikaji zangu ni wachache sana, na washikaji zangu ukiwaangalia tuko tofauti sana, kwa sababu mitazamo yao wala sio mitazamo yangu, lakini we just friends. Lakini always najaribu kuambia like, wewe ni star, unafahamika, ushafanya legacy kubwa, fanya vile unavyotakiwa kufanya, unapaswa kufanya, kwa sababu sasa hivi hii imekuwa kama vile ugonjwa wanapataga wanajeshi baada ya vita, like malalamiko yamekuwa ni mengi, kulaumu unakuwa nyingi.
Sasa. Lalika.
Kuna mtu mwingine maskini Mungu kaacha hata kazi ya kupromote muziki, kaka nyumbani katika shamba lake huko anashangaa kuwa analaumiwa na mwanamuziki wa Bongo Flava vitu ambavyo vya zamani. So like
Basi ingekuwa Banana ni kanizulumu sana yule.
sasa so naye mwenyewe kashazulumiwa kweli kweli huko viwanja huko.
Mbe mwenyewe kadhulumiwa, lakini hakwambii wewe kwa sababu akikwambia pia inaharibu.
So like and cha msingi of course katika hizi biashara kudhulumiwa kupo, tushadhulumiwa. Tushadhulumiwa. Yeah.
Safi. Sasa kuna nyimbo ambazo umezifanya, yaani ukikaa ukasikiliza unasema hii Banana kaandika the idea au jambo limemkuta. Kwa mfano nyimbo ya mama yangu, wimbo wa mama yangu, mimi nilikuwa nakaa nyumbani tu.
Yeah.
Sasa wewe umetoka, mimi bado niko mdogo pia.
Yeah.
Yaani bi mkubwa kuna nyimbo ambazo akizisikiliza, yaani kwanza ili wewe uweze kusikiliza redio,
Inabidi asikize kwanza sasa.
sasa inabidi ufanye kitu kimoja. Unajua cha kufanya, wewe unasubiri kipindi hicho ma radio nini wana mashosho yao yani. Kwa hiyo unakuwa na tape ambayo iko empty. Unasubiri ile time una rekodi. Ngoja ukisikia tu beat imeanza ile ambayo bi mkubwa una rekodi.
Yeah, yani unakuwa uko nayo tayari.
Kwa hiyo kusudi usikilize pale, unafungua redio alafu unabonyeza ile tape, akisikia ngoma yake.
Kwa hiyo nyewe ndio waasisi wa Paris. We've been looking for you. Bwana nyewe ndio waasisi. Bwana leo bwana nimemkamata mtuhumiwa wangu namba 1. Ni wakati alikuwa na record radio.
Brother, yes, ilikuwa ni for fun, ilikuwa ni mapenzi fulani ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo ukirekodi ile pale unamsubiria sasa. Unajua saa fulani radio fulani wanapiga ngoma.
DJ fulani anaweka vitu.
Sio wanapiga ngoma. Kwa sababu wanapiga ngoma huo muda hiyo radio.
Na labda ukutane nazo hits zako.
Kwa sasa wewe unasubiria pale. Labda kama dakika 5 kabla ya kipindi kuanza una play ile tape ambayo umerekodi. Kwa bi mkubwa hiyo radio acha hapo hapo.
Kumbe unaendelea na vitu vyako
Anasikiliza ile ngoma inapoisha, wewe unarudisha kwenye ile mita bendi ambazo ngoma zako zinaendelea.
unazotaka wewe sasa.
Kwa hiyo hawezi akakwambia zima. Kashasikia wimbo wake karizika. Wewe ndo unasikiza muziki vizuri.
Wewe ulikuwa hatari. Baba ulikuwa hatari.
So,
Kwamba kijambazi jambazi umeanza zamani kumbe.
sasa nyimbo nyingi zote zinakuwa.
Siku wanangu wananifanyia hivyo. Kwa sababu kuna muda nikitaka kuangalia vitu sielewaki. Naona kila nikikaa kwenye kochi naviona hivyo hivyo.
Huenda wanasema kwamba kila generation
Ah, umenifanyia nifikirie. Okay.
unajua kwenye ugumu ndio huwa kunatafutwa namna ya watu kupita.
Yes, yeah.
Kwa hiyo huenda pia ma uncles pia na wenyewe wana njia zao ambazo wanajua hapa faza hatoki.
Yeah. Yeah, no.
Kwa sasa nilikuwa nazungumzia hilo swala kwamba kuna nyimbo ambazo zinagusa moja kwa moja kabisa maisha ya watu. Kama hajanigusa mimi itamgusa yule, na pengine ni kufikirika au ni vitu ambavyo vimetokea kwa watu wetu wa karibu au ni kutokea wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Nitaka kujua story ya mama yangu.
Ah, all right. Ah, mama yangu wakati tunafanya mzee na bibi mkubwa Walitengana wakati mimi mdogo, sio wadogo yani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ikatokea mimi nikabaki na mzee, bibi mkubwa akaondoka na sister. So kwa muda mrefu ulikuwa unapita sijamuona bibi mkubwa.
Yes.
Yaani kwa unaweza kupita hata mwaka.
Kama hujamuona bi mkubwa ina maana hujamuona sister pia.
Yaani naweza nikaenda kumuona yeah.
Yes.
Sasa ilikuwa sasa kwa zamani sister anaweza akaletwa, no, hiyo, lakini sasa analetwa, anaweza akaletwa hata na yeye bibi mkubwa, lakini labda analetwa huko shule.
Mtu yeyote bana.
Yaani ikawa ile maonano hayapo yale. Kwa mpaka nilipofika sekondari ndo nikaanza kwa sasa na access, unakuwa ushakuwa hapo kidogo mkubwa. Unajua pia michakato ya daladala iko vipi. Umeelewa? Yaani kwamba unaweza ukatoka ukavuka barabara.
Yes.
Back in the days zebra zilikuwa nyingi hivi, yani ukivuka barabara unataka uvuke mbio.
Umejielewa yani.
Yaani ni tatizo nalo mpaka sasa hivi. Ikitokea nataka nivuke barabara, watu wanacheka sana. Yaani natoka baruti hata kama gari. Yaani mimi baruti tu. Si sababu tuliambiwa angalia kushoto kulia baruti. Kwa hiyo ni kitu nimekuwa nacho.
Hivyo.
Vijana wangu wanachekaga sana. Ikitokea sasa tupaki gari huku kuvuka. Yani ni
Tofauti na wao.
ya wanavuka kilegend lakini wanataka.
Yes.
Kwa hiyo sasa wakati na nilipoanza kufanya music katika albamu yangu, unajua albamu hizi za kufanya solo artist ndio albamu inaweza kupata mtu akakupata wewe sasa. Hizi albamu za groups sijui ni mawazo ni mengi, kila mtu anafanya. Inakuwa ni mara nyingi kibiashara zaidi.
Sasa.
Kwa albamu yangu ya hii ya kwanza ya mama yangu ya ambayo albamu ilikuwa inaitwa Banana. Nilikuwa na kitu kimoja nasema hivi mama yangu mimi na nitampa zawadi gani? Nifanyeje? Yani hivi anaweza kaelewaje kwamba, sababu hata kuna pindi akaniuliza like, oh, wewe unipendi. Like why? Unawezaje? Sasa alafu unashindwa kujieleza. Sasa hivi ushakuwa mkubwa hivi ushajua kupangilia maneno, unaweza kujielezea kitu chochote kile. Lakini by then. Kwa hiyo kaenda kwa Mika Mwamba, kapelekwa kwa Mika Mwamba wakati nishakuwa nishapata record deal sasa hapo niko Smooth Vibes. Baada ya Mruge kapelekwa kwa Mika Mwamba pale. Kaanza kurekodi. Kwa hiyo huwezi ukaamini, nilikuwa na chorus lakini the rest ilikuwa tu mimi naimba tu ninavyojisikia. I just picture my mom and nikawa naimba tu ma freestyle tu. Niko vizuri sana. Mimi nilikuwa kwambia mwanzoni mwa hatua zangu za muziki nilitamani kuwa mwana hip hop, so kidogo najitahidi kwenye freestyle. Nikawa na freestyle tu naimba tu. Mika ananiambia unaimba kama una rap, lakini naimba tu, yani unaimba tu hisia zako tu. Alafu kwa sababu pia beat haikuwa favorite wangu.
Sasa.
Alafu pia sikuwa pia na furaha sana kurekodi kwa mara ya kwanza na Mika, sababu hatukuwa hatujazoeana, lakini tulibond sana baada ya hapo.
Baada ya hapo.
Na Mika anarekodi na yeye hana pressure bwana yule jamaa. Sasa ukishatoka huko studio zingine huko pela mpela huko, ukichungulia nje kuna jamaa anasubiri, yani wewe unatakiwa hapa umalize. So tukarekodi, tukamaliza, nikaimba nilichokuwa najihisi. Nilichokuwa najihisi. Na miaka mitatu baadaye then I lost my mom. Yeah, tragedy happened.
Poa sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatua fulani ambayo ilikuwa ni kipindi, na lakini nashukuru Mungu nilibahatika kufanya hivyo na nikufanya hivyo na marehemu mama yangu pia akiwepo kwenye music video. So ni zawadi pia kubwa alioniachia. And na hiyo ndio only video ambayo ipo ya mimi na mama yangu, yani tuki interact. Kwa hiyo at least nilijaliwa hiyo ya mama kuniachia hiyo zawadi.
Sawa sawa. Sawa.
Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mahali pema.
Amina.
Yeah.
Mbariki na kumpa kauli thabiti huko.
Yeah. Ila nyimbo hapo hapo samani. Nyimbo nyingi sasa mwanzia hapo kilichotokea. Ndio maana nikaanza kuwa very careful na hii muziki au ninavyoimba.
Yeah.
Nyimbo nyingi nilianza kuwa nikizitunga, kinachotokea mbele yake baadaye kinakuja kutokea. Yaani katika mazingira ambayo inaweza sifananie lakini inakuja.
Sawa.
Yeah. Na tulifanya na hiyo katika mama yangu tulifanya na Dino, nilimapproach Dino.
Miongoni mwa Yes.
Pia ndio maana nikasema nilipenda sana interview juzi kumuona my brother is so calm and is Mungu amsaidie, aendelee kumsaidia katika njia yake aliyochagua.
Na mchungaji.
So tukafanya na Dino na nyimbo ikamalizika.
Amina.
Ndio maana zile ziko mbili, kuna Mama Yangu na Dino, Mama Yangu na Dino. Kwa hiyo na ilikuwa ni hivi, Mama Yangu na Dino kule record label pia kidogo akaleta mambo yao ya record labels like wherever wherever, lakini sisi tulizitoa tu zote,
Wow. Shida. Zikaenda.
zikaenda zote.
Zikapendwa sana. Miongoni mwa nyimbo ambazo zinapigwa sana na zinapendwa.
Yeah. Bora za muda wote. Yeah.
Yes, ni nyimbo bora za muda wote. Dino kumpata haikuwa issue sana kwa sababu haikuwa chini ya Mika ama ilikuwaje? Kwenda.
Unajua wakati ule ilivyokuwa pia muziki ulikuwa umetawaliwa zaidi na love.
Yes.
Umeona? Kila mtu alitamani kufanya kazi na kila mtu. Unaelewa? Kila mtu alitamani kufanya kazi na kila mtu. Atakupigia tu hapa bwana, wakati ule tumefanya ile nini ile njoo uonyeshe, yani fresh tu bwana, it's coming, tufanye tu muziki. Una jam tu unaondoka zako tu kwa gharama zako mwenyewe.
Sio mbaya wala nini.
Umenisoma bana. So ilikuwa katika terms hizo zaidi.
Ndio.
Umenisoma bana.
Ndio.
Na yeye pia kwa sababu pia alikuwa ni na nilimfikiria tu kabla. Sikumbuki hata incident exactly what happened, lakini nakumbuka tulimapproach na alishiriki vizuri, kwa sababu Mika alisema kitu kimoja wakati tunarekodi nyimbo, alisema kwamba like hey, huu muziki utahit sana kwa vijana kwa sababu kwanza beats wakati huo alivyokuwa ameipiga na vitu nilivyoimba, sema vijana wengi wataipenda kwa ajili ya mama zao. So like, sikuelewa pia ananiambia kitu gani, lakini thank God ikafanya ilivyofanya na ilizidi kufungua milango mingi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nashukuru na ngoma imeenda imefanya na tumededicate sana hizo ngoma sana.
Ah, sana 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 sana.
Lakini kutoka kwenye ngoma hiyo ya mamangu imekuwa ni miongoni mwa ngoma pendwa hata kwa wasanii wenzio pia.
Ndio.
Na ukisikiza baadhi ya nyimbo kuna vipande huwa wana chip in hizo.
Yeah, wengi wengi wengi.
Yeah. Unafikiria pia kwenye hati shiriki na hati miliki huwa zinahusika au tunafanya for love na tunaamua kuacha kwa sababu
I know now hatufanyi. We have love, we have a lot of love, we have a lot of love. I mean, love, love, love. Love imetawala. I'm a love preacher. I preach love, lakini
Yes.
tunashirikiana na wasanii na tunashukuru wasanii hawa wanapoomba yani ruhusa ya kushiriki kwa makubaliano fulani na wanaheshimu hayo makubaliano yeah.
Hivyo. Sasa.
Kwa hiyo it's a win-win situation for now, lakini sasa hivi sio kwamba like unaweza ukafanya tu au ukanipigia tu simu ukaniita tu njoo.
Ndio.
Kwa sababu sasa inakuwa ni kuna vitu ni vingi, na kwa umri tu Mwenyezi Mungu aliotujalia kufikia mpaka sasa hivi na jinsi mifumo inavyoenda, tuna watoto, tuna familia na hizi ni investment tulizozifanya kwa miaka mingi,
Sawa sawa.
so kuna mifumo.
Na hao ni kwa wale ambao wanataka ufanye nao ngoma isikike sauti yako.
Kwa sababu sasa hivi ni mawili. Nikisema mimi kwa maana kwamba ni rekodi tu kwa sababu we ni mwanangu, twende, imeenda imeisha, nitakuwa mimi nafanya kitu kinachoitwa kwamba ujinga kwa neno moja. Sijafikiri sio tusi, sio?
Okay. So yeah, no, so ujinga sotos.
Utakuwa huo ni ujinga kwa sababu hii ni biashara na kila siku tunagombania katika vikao tunakaa meza za mbele. Sasa na wewe mwenyewe tena unaenda kurekodi kisela. Kwa hiyo hiyo vitu tulivifanya fanya na kuna wengine ni washikaji zetu wa karibu sana, inatulazimu kuvifanya, lakini ndo vinaelekea ukingoni tena.
Yes. Right. Sawa sawa.
Like
Nataka kufahamu pia kwenye hawa ambao wanachukua baadhi ya maneno vionjo.
au tuko nao katika nani, kama like juzi tumefanya a very nice deal with my brother Harmonize. We did some very good reasonable deal and nice.
Okay. Oh.
It's
Kwanja unaingia kwa ngoma ya miaka ya
yeah, and we thank God for that. We thank God for that. He's a nice guy, good artist.
poa. Sasa kuna maswali mawili matatu hapa brother. Huyu anaitwa B-Boy Official 6 anauliza unafanya nini ili kujiongezea kipato kando na muziki?
Cha kwanza kwanza, muziki una kipato kingi. Unaelewa bwana?
Na huhitaji kudivert akili yako kwenda kuanza kuuza viatu wakati muziki bado unakutengenezea kipato ambacho sio kingi sana, lakini tunaweza kusema kwa maana kwamba mpaka sasa hivi alhamdulillah, na tunaendelea kufanya hii shughuli kwa maana kwamba kwanza inahitaji focus na concentration nyingi.
Mm. Mm.
Sababu kila ninavyoamka asubuhi na kufanya mazoezi ya kuimba wimbo wote mpya, uwe wangu au mtu mwingine, naboresha hii kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni mwanamuziki 100%, ingawa sometimes we do other deals zinapotokea, lakini focus yangu zaidi ipo katika muziki.
Mm. Mm.
And it is a good business.
Sawa.
Invest.
Mm. Hiyo ndo kitu ambayo ipo. Kuna jamaa anaitwa Homan Nkwama anauliza kwa nini ulituonyesha movie alafu katuacha?
Bwana, cha kwanza tuliingia kwenye hiyo tasnia kwa na respect sana.
Mm.
Mimi ni mpenzi mkubwa sana wa filamu za ndani na nje ya mipaka.
Mm. Sasa.
Lakini kikubwa kilichoshindikana kuendelea, tunaendelea taratibu taratibu, lakini mgongano wa ratiba. Unajua production ya filamu, mimi nawaheshimu sana waigizaji. Production ya filamu ni sio jambo la mchezo wala sio jambo la masihara, sio ile product ambayo mtu kakaa sebleni anaiona mara ya mwisho.
Mm.
Ile mara ya mwisho amekaa, oh, wow, alicheza vizuri.
Mm.
Ile ni 0 ya 0.000 asilimia ya shughuli yote iliyofanyika.
Sasa.
Umenisoma bwana, ni swala la muda, lakini tunaamini uko mbeleni atakuwepo mengi, na ndio maana sasa hivi pia sisi tuna production yetu inaitwa Legacy Pictures. Kwa hiyo tuna vifaa na kila kitu, inshallah tutafanya kwa version zetu tena za kubadilisha upepo.
Mm. Inshallah tuseme hivyo. Lakini pia Nkwama anauliza swali la pili akisema kwamba kuna siri gani ya baadhi ya wasanii kushindwa kumaintain njia waliochagua na kuamua kufanya vitu vingine tofauti na ambavyo wao wameweza kufanya, kujiongezea kipato kwa kupiga show ambazo ziko wazi na kufanya vitu ambavyo vinaonekana, na matokeo yake wamekuwa ni watu wa kupiga mizinga na kwenye interview nyingi kuongeza sifuri. Tena sio kupiga mizinga, maana kupiga mizinga sisi fans wao
Fans wao
na kujiongezea sifuri. Najua akasema, najua Banana anataka kukwepa swali hilo, lakini mwambie atusaidie sisi kwa sababu kama mimi ni msanii mchanga, kwa nahitaji kupata mawazo kutoka kwake ili niweze kujua game iko vipi.
sitokwepa. Inafanya hiyo bwana, hilo swali kwanza, swali zuri sana. Ni swali zuri sana. Iko hivyo. Na nafikiri hilo swali pia linamjibu ule swali wa nyuma yake ambao nilivyolijibu, kwa maana muziki ni kazi, umaarufu ni bahati, kufanikiwa tena katika muziki hiyo ni bahati ya upendeleo.
Mm. Sasa.
Soma bana. Kwa hiyo muziki ni kazi.
Mm.
Kuna wanamuziki wengi, watu wengi hamwajui,
Sasa.
wanaishi maisha mazuri sana na standard life kuliko wanamuziki wengi ambao watu wengi tunawajua. Hiyo Tanzania hapa.
Hapa hapa.
Hii nchi ya Mama Kizimkazi.
Na ninakubali
Hapa hapa.
na hapa ipo.
Na hapa ipo. Hapa hapa hiyo ipo yani. Yaani sio story, na kwa ushahidi na washikaji zangu hao. Umeelewa? Wako Masaki, Oysterbay, wapi, na huwajui, hujawahi kuwaona.
Mm. Kabisa.
Hata ukimwangalia followers wake 7, likes zake 0. Umenisoma bwana?
Of course.
Kwa hiyo wapo watu, lakini wao ni wafanyakazi wa muziki.
Mm.
Ni wanamuziki, madirector wa muziki, wanaandaa muziki, wanawaitikia wanamuziki, wanasafiri dunia nzima hii.
Sasa.
Maana kufanya muziki. Sasa ukianza kuchukulia muziki kwamba ni wewe maarufu, yani fame for fame, maana yake unajichimbia tu kaburi lako la mapema. Kwa sababu like wewe utakuwa maarufu.
Mm.
Ehe, halafu ukishakuwa maarufu mfumo wako wa maisha unaharibika.
Sasa.
Umekaa ndani una buku tano, una mtu wa kumtuma. Kibanda cha pili ukichungulia dirishani kwako ukiangalia Mama Jose pale anapika wali na marage na nyama na ndizi fulani kizuri kimetulia na kimchicha kwa mbali.
Mm.
Buku mbili. Ila wewe sasa kwa sababu na umaarufu wako huwezi kuvuka barabara kwa sababu huna mtu wa kumtuma, simu yako haina vocha, haina lolote, mali ununue vocha au ukatoka ukale, lakini huwezi kwa sababu wewe umechukulia kwamba ile kazi ni umaarufu. Sasa hapo lazima utumie vocha, uingie kwenye bando, utafute engo kwenye kichumba chako ujipige, yeah, at home. You see, unaanza kufeli. Sasa sisi wengine Mungu alichotusaidia ni kitu kimoja, kwamba hii ni kazi. Bwana soma.
Mm.
Sio muda wote tunafanya kazi Tunazozipenda katika hii muziki, kwa maana kwamba like sisi tunaenda kwenye vijiji vijiji kabisa, umenisoma bwana, tunaenda kupiga sometime, tunapiga kwenye mazingira magumu, harsh environments kabisa kabisa kabisa.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kuna sehemu hapa sawa, okay, najivunia nikishuka hapo kwenye ngazi everybody knows me, lakini kuna sehemu kaka, unafika hapa Bongo hii, wakati mimi naamini ni maarufu kabisa kila kona ya nchi hii, lakini nafika sehemu, huyu ndo nani naye sasa?
Mm. Bongo hii. Mm.
Okay, inafumuka ngoma yake naanza, anaimba nyimbo za watu hivi, wewe Nzela man, I'm Nzela guy. Hii zoba it's me, mama yangu subutu.
Yes. Mm.
Hizo ni changamoto, lakini tunaziface, tunafanya hizo kazi. Sasa mwisho wake leo utakusanya hapa kiasi, utakusanya pale kiasi, utakusanya hapo kiasi, so, bila kushusha ile utu wako, lakini unakusanya pale, unakusanya.
Mm. Mm.
At the end of the day you get something.
Ndio.
Sasa hivi unakuta wasanii wengi, hasa generation mpya, yeye ni umaarufu, just wanna be famous and mzigo uko mezani ambao reasonable kabisa kwa muda reasonable kabisa, unasema siwezi kufanya hii, sio level zangu, utakumbuka.
Mm.
Yeah, so like cha msingi kwamba naheshimu kazi na nafanya kazi kama kazi, na katika maisha pia nimejifunza kitu kimoja, sio lazima ulaumu, umeelewa?
Mm.
Unamlaumu nani? Huwezi kumlaumu binadamu mwenzako, na kumlaumu Mwenyezi Mungu hiyo ni dhambi.
Sawa.
Sasa
Hiyo kitu umeisema kwamba mtu anajua wimbo wako lakini wewe hakujui.
hakujui hiyo.
Hiyo kitu imetokea majuzi kati. Sisi tulisafiri tukaenda Dodoma majuzi. Mwezi wa kwanza tulikuwa tunafanya show na Bushoke.
Yeah.
Wakati tunafanya show na Bushoke, pale tulipokuwa kuna watu wakawa hawamjui Bushoke.
Na Dodoma
Ni Dodoma ambao Bushoke kila Jumanne Juma ngapi ana show na anapiga sehemu zote Dodoma.
na yuko pale na ndo master kabisa.
Akawa anapiga pale show. Kwa hiyo wakati tunapiga interview wale, huyu kwani ndo nani? Ndio Bushoke. Bushoke afahamu. Lakini wakati tumekaa na Bushoke tunapiga story, tumemaliza kipindi, sio kuimba tu.
Akaimba.
Yaani alikuwa kwenye PC akaplay Usiende Mbali ya Bushoke na Juliana.
Nani ameplay?
Yule dada ambaye alikuwa anasema huyu ni nani? Yaani mtu aliyemuulizia ndo anapiga ngoma yake.
Ah.
Kwa hiyo Bushoke aliposikia ile ngoma akasema, akamwita dada, njoo bwana tupige picha bwana. Akapiga pale picha, afu akamwambia ule wimbo uko unasikiliza mimi naupenda, hebu urudie. Mimi yani siwezi kulala bila huo wimbo kuusikiliza. Nani kaimba? Mimi napenda tu. Baadaye ndo akamwambia unajua ndo aliyeimba. Yule dada arudi apige picha mara mbili mbili tena.
Yeah, ikabidi ile.
Kwa hiyo wanaposema kwamba hapa Bongo na watu hawafahamu baadhi ya watu ni kweli.
Yeah. Alafu na huwezi kuamini sasa, na hicho ndio kitu kinacholeta kama awali nilichokuambia. Hiyo inaleta sasa homa ya wanajeshi walioipata baada ya vita. Ndio hiyo sasa, kwamba unakuwa unakaa unaweweseka sasa, aliki wala hawa ananifanya makusudi, ananidharau, unapigana. Unachukuliaje?
Kwa sababu niko hivi.
Unalijua mimi? Wewe hujui. Mimi nawajuaga. Sasa hiyo ni na ndio maana unaona hata hizi show zingine za ku revive ma legends kwa katika mtindo wa ma live performance appearances ni jambo zuri na jambo kubwa, kwa sababu linamkumbusha pia mtu nafasi yake.
Yes. Sawa. Mm.
When you go on that stage, you get there, unakuta audience imekubali, inashangilia, inafurahishwa na wewe. Kuna kitu fulani ina trigger, hata kama ile my last performance na ya Bongo Flava Honest, na like, kuna vitu vingine trigger like wow, yes, yani yeah, yani shangwe afu Unyamwezi show kabambe, yani sio tu shangwe afu yani perform mwenyewe ni kabambe.
Mm. Mm. Yes. Ndio na shangwe lile hapo.
Kwa hiyo inakuwa yani kwa yeah.
Wewe kumbushe ile show. Ile buti inaitwaje hivi?
Bwana kuchekeshe, bwana kupe story moja ile buti. Bana, ile buti je nilinunua afu nikawa niko nayo.
Mm.
Sasa ile buti ni size yangu na tena
Mbele kule lakini ulichukua au hapa hapa nyuma?
Ah, hapa ile huwezi kuamini. Alafu huwezi kuamini buti imenunua Dodoma, huwezi kuamini.
Basi haya.
Ah, kabisa, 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 kabisa. Imenunua Dodoma.
Eh.
Kwa hiyo yani nilivyoivaa ile buti, a brand new boot, yani ni brand new boot, yani kinyamwezi Balenciaga ya kizazi.
Mm.
Sasa kitu kimoja ambacho sikuikiangalia, matio ile buti kuna muda inaanza kuuma kwenye mfupa wa mguu wa juu.
Mm.
Sasa wakati show imekubali, ule ngoma ikakaza.
Eh.
Nikamwambia mpige gitaa yangu, nikamwambia bwana, sasa tulibeba viatu vingine tubadilishe, kama ile faza maneno vurugi.
Mm.
Tuendelee tu bado muda kidogo. Kwa hiyo lakini hivi sasa angalia, hivi ni vitu ambavyo tumekuja kujifunza baadaye katika music, kuongezea mbwembe.
Mm.
Of course, nimekuwa katika mambo ya fashion na nini nini na muziki kwa vizazi, lakini tumeanza tena kujifunza vitu vingine, kuvaa mabuti yaliyozidi size nini, mambo ya shaji zangu bado naotaja tena WP.
Sasa. Mm. Kali sana hii. Kama baba ubaya hii.
Baba ubaya ile.
Fresh. Sasa kuna jamaa anauliza hivi, ule wimbo ambao ni Señorita, limba Kihispaniola ule.
Yo. Yeah. Senora, señorita, yeah.
Mm. Ile ilikuwa ni ile idea anaweza ya wimbo ulitoa wapi?
Kama nilivyokuambia mimi niko inspired na muziki aina nyingi.
Mm.
Kuanzia kina Carlos Santana, kina wengi, nasikiza muziki mingi mingi, yani mpaka kuja kusikiza nasikia kina Tupac, kina DMX, ni muziki aina nyingi. Kwa hiyo like muziki pia ambao ulini inspire sana kufanya muziki ambao ukinisikiliza hata mimi nikiwa kwenye ndinga au nikiwa home nikiwa ninasikiliza muziki, bwana napenda hii Brazilian music, Spanish music, charanga hizo umenisoma bwana.
Okay.
Utakuwa unasikiza Africano, ni muziki unaonivutia zaidi. Nasikia Marc Anthony. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo pia ni utamaduni ambao kidogo unanivutia. Cuban music napenda hivyo vitu sana.
Mm.
Kwa like na ni story idea ilivyokuja kutunga nyimbo, sababu kuna kijana wangu mmoja alishia kupata girlfriend wa kizungu.
Sawa sawa. Mm.
Hakuwa Mspanish, alikuwa lugha nyingi, kabila nyingine, lakini walishindwa kuelewana lugha.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo ilini inspire. Sasa nikasema sasa lazima ni lugha gani ambayo siwezi ili nivae husika sasa niimbe kama mimi. Sema hapa Kispanyola. Na yule aliongea pale mwanzo ni Mspanyola kabisa.
Hispaniola mwenyewe.
Introduction ile wanaona baraka kwando ile
Mm. Umetoa wapi ile banana? Mbona tuvuruga sana brother.
hatari, you know?
Tuvuruga sana na muziki wako.
Ano
Tupe break kidogo hapa kwanza.
senora senora.
Mm.
Cha msingi ni kwamba like kujaribu kuvaa tuhusika wa creativity na the whole idea ya kufanya art na uwasilishaji ule.
Mm. Sawa. Safi. Swali jingine nasema kwamba kuna mzee mmoja anakukubali sana kwenye ngoma zako, lakini alikuwa anapenda sana kusikia ukiimba wala ukionjo cha Pressure, na anataka kujua ilikuwaje mkakutana na Hafsa Kazinja, kwa sababu Kazinja anasema bwana, ukiachilia ngoma ambayo umepiga naye hakwenda sana tofauti na ambavyo waliamini, lakini you know.
Mi kuimba siimbi bado. No. Hiyo mimi naikataa.
Mm.
Kati ya wasanii wa kike ambao waliwahi kufanya vizuri sana wakaingia mpaka kufikia level za malegendary wa hii Bongo Flava ni my sister Hafsa.
Mm. Mm. Mm.
So kwa kweli, na wala hatuwezi kupotosha jamii kwa namna yoyote kusema kwamba hakufanya vizuri.
Mm.
Hiyo tu ni watu wanajaribu kulizungumzia hilo jambo tofauti. Hafsa alifanya vizuri sana, alifikia level zote za mafanikio ya mwanamuziki mwimbaji wa kike wa kizazi kipya kwa wakati wake.
Okay. Mm. Yes.
Sasa kuhusu kuendelea zaidi na muziki, hilo ni kitu kingine, sababu hata Mtoni kuna kina Mark Morrison walipiga one hit, vitano vya Mark wakajikataa.
Mm. Mm. Kajikataa.
Ni mifumo ya muziki, mifumo ya maisha, mifumo ya watu walokuzunguka, lakini for her she did it well.
Mm.
Sasa na idea ya kufanya naye hiyo nyimbo katika swali la msingi ni kwamba wao walini approach kwa sababu by then bendi yangu ndio ilikuwa inafanya pale THT, na yeye alikuwepo pale THT, lakini alikuwa upande wa jikoni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Mangu Stino, respect teacher Mangu, akanichukua pale kwenye mazoezi, akaniambia bwana mzazi, kuna kipaji kingine huku jikoni.
Sawa sawa.
Kaenda tukamkuta Hafsa Kazinja jikoni pale anaimba vizuri, anaimba perfect. Tukaenda kwa Allen Mapigo, kama vile nikwambia, tunafahamu muziki wa love. Yeah. Hajulikani, ana hit yoyote, hajawahi kurekodi popote.
Lakini nimemsikia na ninaamini kwenye kile anachokifanya, twenzetu.
Yeah, alichokifanya tukaenda tukafanya, tukarekodi pale basi.
Mm. Sawa sawa.
Na tumetoka pale tunaondoka, Big Boss anaingia mlangoni anakuambia bwana, hii ni hit. Kitu kitu. So it was like that. Lakini alifanya wakati wake na yeah, we are in church sometimes na ameokoka pia. So.
Ah, sasa hivi au sababu pengine hata akaachana na hivyo vitu.
Yeah.
That's why sema kwamba havijawa wazi kwa watu wengi wakajua.
Yeah, of course, yeah.
Unajua mtu anafanya vitu vyake.
Yeah, of course. Au ukishaamua kuwa private na life bwana, kwa sababu sometimes kama ninavyokuambia umaarufu ni gharama sana. Sasa kama ukiamua hutaki kuishi maisha ya umaarufu, utayapotezea, utaona.
Kumbuka hii ni Bongo Project na leo hii tuko na Banana Zorro, muziki ya muziki, muziki ni mwingi anakwambia. Mtoto wa nguli wa muziki hapa nchini Tanzania. Mimi ni Bavuga JR na endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Bongo Project YouTube channel yetu. Hapo utaweza kuona vipindi kemkem, lakini pia njoo kwenye upande wa mitandao yetu ya kijamii. Jina ni moja, tuandika bongo_project halafu tuambie una nini kuhusiana na kipindi hiki, iwe ni ushauri, maoni ama lolote ambalo ungependa kushare nasi, nasi tutaweza kukujibu na kulifanyia kazi suala lako. Mimi ni Bavuga JR. Brother, katika kumalizia malizia,
Yeah, when.
muziki wetu umekuwa na vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaenda kusema ni heshima kubwa kwa kila mtu ambaye anafanya kitu ni kupata tuzo ya kila anachokifanya. Kwa namna moja ama nyingine ni heshima.
Yeah.
Tunataka tuongelee kidogo hii swala la tuzo kwa hapa nchini.
Yeah.
Banana ana tuzo ngapi mpaka sasa kutoka ndani na nje ya nchi?
Pop Idol winner of all time, the best of all time.
Nje. All time hiyo.
Mwimbaji wakati wote. Alright.
Sawa.
Na zote kwa moja nilizozishinda nasema ni the best male vocalist of all generations, wa vizazi vyote. Yaani kwamba tunaanza vizazi vya nyuma yangu mpaka vizazi vya kati na vijavyo. Kwa hiyo like hiyo tuzo pia nazo kibongobongo zimekuwa ni biashara za watu wengine, na mimi sasa hivi sipendi sana kutangaza biashara za watu wengine, lakini nafikiri kibongobongo nimeshashinda level kubwa ya tuzo zote za kutosha, na sasa hivi focus yetu zaidi ipo kujaribu kushinda tuzo nyingi zaidi kimataifa, na ni hiyo ndo misingi na focus ambayo tumeendelea kuwa tuko nayo.
Sawa. Okay.
Lakini kibongobongo hakuna umaarufu ambao hatujui.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kumekuwa na malalamiko juu ya tuzo za hapa nyumbani.
Yeah.
Nyinyi ni wadau wakubwa sana wa moja kwa moja kwenye swala hilo la tuzo. Maoni yako ama mchango, tatizo liko wapi na nini kifanyike ili kuweza kurekebishwa hiyo kitu?
Yeah. Unajua kwenye tuzo za kibongo, kwanza hongera mamlaka hasa BASATA sasa hivi walivyo take over, mabadiliko yamezidi kuwa makubwa, na tunaamini ya mwaka huu itakuwa kubwa zaidi kwa sababu wadau wengine kama Paramount nani wameingia, itakuwa kubwa zaidi.
Okay. Sasa.
Yaani cha msingi kwa hizo academy sio wanazozifanya za wachaguaji tuzo, wasijaribu kuwa fair.
Ndio.
Tuzo hazitaki kuwa fair au kuwa favor some artists, kwa maana kwamba kwa sababu unajua mimi Banana ni labda naongea sana kwenye mitandao, kesho nitakuongezea vibaya. Kwa hiyo unanitafutia katuzo kokote kamoja ka usiku huo ka kuondoka nako. Sasa hiyo ndio inakuwa ni shida, kwa sababu like unashangaa the best R&B album fulani, best R&B single anashinda mwingine. Sasa wewe unakuwaje na best album, the best R&B album wakati una best R&B single?
Sasa.
Kwa maana yake wanachokifanya kwa miaka ya nyuma kilichokuwa kinatokea, of course mimi nimeshinda sana hizo tuzo. Za kwangu zilikuwa za ukweli, zilikuwa vizuri. Hazina shida. Lakini kilicholeta malalamiko ni hiyo kwamba sio lazima kila usiku kila mtu maarufu anayekuja pale au maarufu zaidi aondoke na tuzo. Yaani kwa sababu huyu ana impact atasema vibaya.
Sasa.
No, sasa hiyo ilikuwa kidogo inaleta shida. Cha msingi like kama mtu ana deserve kushinda tuzo zote siku moja, mpeni.
Sawa. Mpeni.
Ana deserve kushinda moja, mpeni. Na umaarufu wake mwaka huu hajatikisa, atulie pale na suti yake, aende nyumbani fresh, akapiga ngumi ukuta, aseme bwana fresh tu, mwakani nitapambana.
Mpeni. Mwache. Sawa.
Sasa like cha msingi ni hicho, yani kwamba tusisaidiane, kwa sababu unaona pia mimi legendary pale Banana Zorro nimefika pale nimekula suti yangu kali, sasa mzazi naye kafika kapendeza vile.
Anarudi mikono mitupu.
Hapana, tukose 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 tena kama hivi, alafu tukishinda baadaye tunakuwa na speech.
Mtende matengenezo.
Maana unajua tukifika pale tunakuwa na speech zetu. Unakuwa ushajiandaa mazoezi kwenye kioo like yeah, thank you ladies and gentlemen, I appreciate it. So well. Kwa vitu kama hivyo. Kwa cha msingi ni kwamba kuwa real, wanaostahili wapewe, Wasiostahili kwa mwaka huo watastahili mwakani, ili yani iwe kama chachu ya kufanya vizuri.
Sawa sawa.
Na pia maana siku hizi unajua pia media hizi nyingi zina ushabikia wasanii fulani.
Zina utimu wenyewe wanaita.
Timu, tuache mambo hayo kwamba like msanii wako hajashindwa, hajashinda, fresh tu, atashinda mwakani.
Sawa sawa.
Haiwezekani kwa kipindi chake cha maisha atashinda tuzo kila mwaka. Sasa haiwezekani.
Sio kweli.
So like in the reality is the reality of life.
Sasa hivi tuko na watoto wangapi, bro?
I have three beautiful kids.
Okay.
Yeah.
Shemeji yupo.
Brandy, Jermaine, na Malaika. Yeah.
Okay, watatu.
Mama, yes.
41 tunasherekea hivi punde.
Yeah, inshallah.
Na shemeji yuko nyumbani katulia kule.
Shatumbe. Yeah, inshallah, inshallah.
Uko na mzee Zahiri, unaishi naye mzee Zahiri au umemwacha peke yake kwake?
I don't know, Mzee Zorro yuko nyumbani kwake. Yeah, yuko nyumbani kwake.
Okay.
Ana mji wake, yes, yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaenda kumcheki mara moja moja.
Legend. Yeah, mara nyingi.
Yes, komando atajichunga mwenyewe.
Yeah.
Safi. Pengine kuna kitu ambacho wengi hatukifahamu kwako na wewe ungependa kutuambia.
Ah, kuona mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho watu wengi wakifahamu hiki kibaki hivyo hivyo.
Eh?
Ah, the main thing kwamba sisi tuna kitu kimoja hiki nakirudia sana, kwa maana kwamba like mashabiki wa muziki, ma artist, hasa ma artist, sisi ambao tuko katika stage karibuni kila weekend tunaona vitu vya tofauti. Artist akikaa nyumbani anaamini ana mashabiki wake wa peke yake, lakini sisi ambao tuko kwenye mastage kila siku, wale mashabiki ni waongo, kwa sababu mimi naona wanacheza nyimbo za watu wote. Yaani hiyo wakati mnapambana huku mnagombana mnatukanana, msinijibie mashabiki wangu, wale mashabiki wenu wote ni waongo, kwa sababu wanacheza nyimbo za watu wote. Tukiwa kwenye maklabu, kwa sababu sisi hatuzuii kwenda club, we go clubbing every time we want, whenever. Yani want go club, I go to club. Kwa hiyo so like huku mtaani watu wanacheza madude yote.
Bado dude kali mtu anaruka nalo tu.
Yaani watu wanaruka nalo, wala sio kwamba eti kwa sababu mimi na ngoma zangu mashabiki fulani hizi hawatocheza, wanacheza za huyo, wanacheza na zako vile vile.
Yeye piga dundo anaruka nalo.
Alafu kuna muda DJ anazichanganya na kuwa moja.
Na hujui wala nini.
Hatuna habari.
Na watu washapale.
Kwa lakini cha msingi hongera kwa ma-artist wote wa Bongo Flava, especially new generation, kwa kuzidi kupambana kufungua milango ya kimataifa, kushirikiana na wasanii wengine wa kimataifa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Hivi kwenye show zako, biashara ya muziki, ushawahi kutapeliwa?
Tapeliwa?
Either na promoters, either na ni ngumu.
Ah, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Yaani kutapeli ni ngumu kwa sababu mifumo.
Ah, okay.
Umeelewa? Mifumo, kwa sababu wakati ule ninaanza mwanzo mwanzo, okay, nilikuwa mwenyewe, lakini ilikuwa watu walikuwa waaminifu.
Ah.
Katikati nikaingia na Smooth Vibe. Sasa Smooth Vibe bingwa unamtapeli vipi?
Unamtapeli vipi?
Kwa hiyo utaenda peleka ile ofisini, mimi hilo iko changu nitakutana nacho, nitakutana na changu tu pale.
Wewe unaondoka na chako fresh.
Labda kama ofisi ilipiga chake, hiyo iko ni kitu kingine, lakini mimi kile changu nilikikutana nacho.
Fresh. Kwa
Sasa kwa huku mbeleni sasa, of course hizo changamoto huwa zinakaribia, lakini ni ngumu kuzifikia kwa sababu mifumo kama hivyo nilivyokuambia, mifumo ya kibenki, umeelewa, mifumo ya kwamba sitoke nyumbani mpaka mzigo uwe tayari.
Naziruka. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na sio kwamba tunawasumbua mapromota kwa ajili hiyo, lakini ni safety, kwa sababu hatuwezi kufika. Mimi hapa nafika na timu ya watu 10, 15, tuanze tena kutafutana hapa sasa, sio vizuri. Yasha majaribio, yasha kujaribiwa, lakini ndio maana sasa kuna mifumo. Asante mifumo.
Okay. Kuna baadhi ya mashabiki kama watatu hivi ambao wametutumia message wakitaka tumuongelee kidogo marehemu dada yetu kwenye upande wa sanaa ya muziki, kwamba hatukubahatika kufanya naye kazi kama hivi unavyo, lakini wewe unaweza ukatuambia walau hata kwa kifupi sana, kwenye muziki Maunda alikuwa ni mtu aina gani?
Yeah. Marehemu my sister, actually unajua nimeanza kujifunza kuita hiyo marehemu my sister na kama wiki sasa hivi. Nilikuwa ni ngumu sana kuikubali hiyo.
Sasa
Na nilikuwa hata nikifika kwenye mazingira yangu ya kazi lazima tuambie ma DJ and everybody like don't play a song, kwa sababu ilikuwa zikipigwa hizo nyimbo na labda natakiwa niende kwenye stage, ilikuwa inaita sintofahamu automatic.
ngoma zake oh, tofauti sana.
Mimi nikitokea tu Inakuja sura ya Faza, inakuja sura ya Mau. Yani lazima utaona hivyo vitu kwamba like, ah, wow, jamani, you see that.
Sawa sawa.
Na tunaendelea kuomboleza msiba wake kama uliotokea jana, kwa sababu like mimi nasafiri sana ndani na nje ya nchi, lakini everywhere you go utakutana na watu kila wiki they're crying for death today.
Sababu yake. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana sometimes hata kujichanganya kwenye mazingira ya watu. Kwa hiyo Mau was lovely na aliamua kuishi maisha yake private. Umeona? Good mother for kids, she was there. Alikubali kuachana na mambo yote ya fame and music sometime, kwamba Mungu alivyokuwa ajabu sasa. The moment alivyofikiria kwamba like let me get back to music, Mungu akamchukua. Lakini for all that time like okay, talking to her, ukimwongea naye kuhusu mambo ya muziki, always atakwambia tu like yeah. Umeona? Utamlazimisha kwamba utamtumia dereva nyumbani kuja naye kwenye show hivyo, yani kwamba like kwamba sasa mwenyewe unaona kwamba like
Anakuja tu kwa heshima ya brother, heshima hivyo.
yeah, kwa maana kwamba sasa sababu anajua kwamba like mimi nikitaka uje kwenye show utakuja tu. I send people tutakukidnap. Yeah, mzee Metro tunamkidnap, unaambia kwamba like alikuwa yuko vizuri kwamba hataki kwenda kwenye show. Tunamkidnap like yeah, twende. Sijajiandaa, twende, suti chukua huku, twende. So hivyo kwa sababu sometimes tunaona kwamba like lazima sometimes mtu afanye kazi, lakini tunaenda kumwombea kwa aliko. She was lovely and yeah.
Sawa sawa.
Alifanya muda wake na akaacha alama yake duniani.
Kubwa sana.
Yeah, kubwa sana.
Sababu jamaa bado alikuwa anaendelea kusema kwamba mpaka sasa ukiangalia, ukisikiliza radios usiku, haziwezi kupita siku mbili mfululizo bila kupigwa nyimbo za Maunda Zorro.
Of course.
So jambo ambalo kwa 85% mimi nakubaliana naye.
Yeah, that's you, yeah.
Wewe ni kaka mkubwa.
Yeah.
Umeanza muziki kabla ya 98. Ila 98 ulianza kusikika huko tofauti tofauti.
98 bwana. 97 niko darasa la saba, we ilikuwa sipo.
Sawa kaka. Uko unafanya hivyo, muziki ulikuwa ni wa nyumbani.
Yeah.
Mpaka sasa hivi upo kwenye game. Una vitu vingi sana umejifunza, vitu vingi sana umeona na kuvisikia, umeviishi pia.
Yeah.
Tutumie tu kama dakika moja hivi kuambia wadogo zako nini kinatakiwa kwenye muziki ili waweze kusimama.
All right. Cha kwanza jifunze. Jifunze hii fani mawili kitaaluma, kwa sababu sasa hivi imekuwa rahisi kidogo, vyuo vipo vingi vya muziki, kwa sababu generation hii inayoendelea kuja na dunia inavyozidi kuwa na utandawazi na teknolojia na kila kitu, kwamba sasa hivi hata ukifika studio record label atakwambia, ah, mimi naimba, unaimba, okay, unajua kupiga kinanda kidogo. Sasa wewe tayari tusha kudisqualify kwamba like wewe una maajabu. Kwa vyuo viko vingi, kibongobongo talent shows zipo vingi, ziko vyuoni, ziko mtaani. Hizi ni platform. Sio lazima sasa hivi ukae getini kwa msanii ulisubiri gari lake likitoka ulikimbilia dirishani ugonge na kibaji. Ah, no. Kuna platforms nyingi. Tumia hizo fursa kwenda mbele. Na cha pili, namba cha msingi, discipline ya kazi. Hiyo discipline yako ya kuishi ni that's your business. Lakini discipline ya kazi, miiko ya kazi, kujifunza kazi, kujituma katika kazi.
Sasa.
That's it, man. Be there on time. Sababu cheki zingine zinatokaga kwa muda na wakati.
Sasa.
Yeah. Then you'll be a big star, inshallah.
Okay, shukrani. Mmesikia alichokisema kaka mkubwa. Segment ya mwisho mimi nakuacha nayo brother. Hii ni wewe sasa tuambie. Segment hii inaitwa Mdondoshe.
Dondosha mfano, ngoja nipige fundo, mbona inanitisha?
So mdondoshe kutoka hii. Mdondoshe ni segment ambayo tunataka kusikia wewe unatamani msanii gani tufanye naye interview ijayo. Msanii yoyote ambaye wewe unamfahamu, lakini pia unapomtaja yule msanii utupe some story ya kitu ambacho kilimtokea ambacho kwako either ni kizuri sana au ni kibaya.
All right. Okay. Msanii ambaye ningependa mfanye naye interview au nitawataja,
Okay.
sio mmoja, au sio mwafanyie kwa pamoja.
Sawa tu.
All right, mfanye na Q Chillah.
Q Chillah.
Yeah, Q Chillah is a good guy.
Sawa sawa.
Ni mshikaji wangu sana. Ni kati ya watu wako controversial sana. Like, na watu wengi wananiulizaga swali, kwa nini Q Chillah ni rafiki yangu? Kwa sababu tunaishi mifumo miwili ya maisha tofauti sana.
Tofauti.
Lakini Q Chillah ni rafiki yangu kwa sababu I'm a good listener. Q Chillah ana vitu vingi vya kuzungumza, ideas, complaints. Complaints hivi ameweza kupunguza akiwa na mimi, kwa sababu nimeweza kumwambia punguza complaint. Yaani tukiwa pamoja hata hiyo mnaweza mkakaa hapa mkapiga picha, bwana tupige picha kidogo, akaanza complain.
Na meta vitu vingi pia.
So naambia hebu punguza basi. Kwa kwangu mimi kidogo complain zimepungua. So like the guy kwa sababu ana energy, anaweza kuzungumza vizuri, ana ufahamu mkubwa. Good. And can I have TID? Yes, TID is energetic guy. Guy. Ana charisma yake. Ana namna yake. Anakuja kama rockstar, anakuja kama hip hop artist, anakuja kama Bobby Brown, anakuja vitu vingi. Kwa hiyo good artist. And you can have who else? You can have Chidi Benz too. It's nice.
Sasa.
Yeah, Chidi Benz is nice. Ufahamu wake mkubwa sana, kama tungeweza kupima IQ ya maartist,
Right.
IQ yake ni kubwa sana, ufahamu, ana philosophy kubwa na yeah.
Sasa.
Afu wanangu ambao huwezi huwa tuna roll sana mara nyingi, so I vote for my people.
Okay, shukrani sana. Kwa hiyo tuna Q Chillah, tuna Tid, tuna Chid Benz.
Yeah.
Hao watu watatu miongoni mwa watu ambao hata Banana anatamani aone tunaongea nao kwenye meza ya Bongo Project.
Tena itapendeza sana mkiongea nao kwa pamoja. I love that. That'd be the massive show. Like you got all them pam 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 pam.
Tumechukua hiyo na tunaona namna gani tunaweza tukaifanyia kazi pia.
Yeah, kabisa na mataa mengi. Yeah, that would be amazing.
Yes, shukrani sana brother.
Yo.
Mezani tuko na hii mizigo hapa. Mmoja itabidi Banana aondoke nao.
Sasa ndo yote kwani?
Hasa Benzi au TID atakosa mmoja.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo yoyote ile unaweza ukachagua ukachukua. Sub size ni moja, zote zinalingana hizo.
Kwa nini nichague?
Tutakupatia moja. Okay. Yes.
Bana chuma ikiwa hapo sio?
Hiyo ni shukrani, tunaomba upokee kwa sababu hatuna kikubwa zaidi brother, lakini na mimi
Yep. Yeah. I don't know. This is huge. Eh, bana, na one word kwanza, hongereni sana Bongo Project.
shukrani sana kwa niaba.
Nimependa sana the way mna convey your interviews na mna present, kwa sababu ni kitu kizuri.
Yes. Shukrani sana.
Unajua ni jambo zuri unapofanya mazungumzo kama haya friendly way, na hata zile captions zenu mnavyoweka, mnavyokuwa mnatangaza ziko kirafiki na zipo kisahihi, sio kiuchonganishi.
Naam. Naam. Shukrani sana.
So yeah, Bongo Project, it's the way to go baby.
Kwa niaba ya timu tunashukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Project.
All right. Hello, asante sana kwa kuendelea kutazama Bongo Project. Oh yeah. Naitwa Banana Zorro. Oh yeah. Endelea kufuatilia mahojiano yetu na wanamuziki na watu mashuhuri katika channel zetu mbalimbali. Oh yeah. Bongo Project.